We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Kuna watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo. Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani na tuko na mpango ya kwenda mbinguni baada ya hii shughuli mingi. Kwa hivyo, tafadhali, nawaomba kwa unyenyekevu, msitukoseshe mbinguni kwa sababu sisi ni wanasiasa, kwa sababu hata huko mbinguni tutakuweko kama sisi wanasiasa. Hii siasa ni kazi tu. Siasa si dhambi, siasa ni kazi, si ndio? So tunawasihi ya kwamba tushirikiane pamoja. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Yes. And we are very unapologetic about our faith in God. And we are not in church to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians. We believe in God. And in any case, the Constitution of Kenya, the first chapter, says God of all creations in our constitution. And that is why Kenya is a God-fearing nation. Yote tisa, kumi, nawauliza sisi wote, hasa tuliopata baraka ya kuwa viongozi, tujue sisi ni watumishi. Na tumepata nafasi na baraka ya kuwa viongozi. Tujue sisi sio viongozi ndio tunufaike ama ndio tupate umaarufu. Sisi ni viongozi ndio tuwatumikie wananchi hawa na manufaa ifikie kila Mkenya. Na nawaomba kwa unyenyekevu, sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi, tufanye bidii, tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And I want to encourage all of us as leaders, the unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. We can walk together, we can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation and to have a prosperous, peaceful and God-fearing nation. Mtuombee kama viongozi, kama Wakristo, ndio Kenya iweze kuunganika na tuweze kwenda pamoja. Asanteni sana. That we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation. Because looking at the Kenya Forest Service in the last 2 years, the transformation Is phenomenal. What has been achieved in the last 2 years, reducing illegal logging and forest criminal activity by 90%, is something we should be proud of. The fact that Kenya Forest Service now can raise its own resources because of the transformation and because of the reforms that have been undertaken is something we should celebrate. That is not just happening in the Kenya Forest Service. It is happening in the Kenya Wildlife Service. It is happening in the National Youth Service. It is happening in all our other services. These are the positive elements that make Kenya stand out, and that is why we have earned respect globally. Asanteni sana kwa wazazi, asanteni sana kwa kufika ili tusherehekee sherehe hii ya vijana hawa ambao leo watatoka hapa waende wasimamie mambo ya mazingira katika taifa letu la Kenya. Na kama vile waziri amesema, tuko na mpango mkubwa ambayo imeanza sasa. Vijana 10,000 tayari wamejumuishwa katika mpango wa Climate Works. Na mpango yetu ni kwamba kufikia mwaka ujao tutakuwa tumefikisha vijana 200,000. Na hawa vijana wa Kenya Forest Service watakuwa mstari ya mbele kusimamia hawa vijana katika mambo ya Climate Works, ndio tuweze sote kuunganika katika mambo ya mazingira, kupanda miti, kuondoa mambo ya pollution na kumanage our environment as is required of us. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Hawa watu wa nyumbani hawa bado wananiona tu mimi ni mjumbe ule wa zamani, walikuwa wananisumbua. Wakati nilikuwa nasalimiana pale nje, nilikutana na rafiki yangu kutoka kule Sugutek, mwingine anaitwa Rogers hapo, huyu akaniambia hata kwake hajapata stima. Wewe sasa, wewe DK, wewe, mimi nilikuachia kazi ya mjumbe ya Soi. Sasa unawacha huyo Rogers akuje anisumbue mimi kwa nini? Sasa wewe tafuta stima peleka kwa Rogers huyo, na mwingine alikuwa anaita na huyo CTNA huyo. Unajua hawa watu walikuwa wananisupport zamani. Sasa wewe stima ifike huko. Na asipofikisha huyu mjumbe, mkuje mumshtaki kwangu. Naona kuna mama rafiki yangu pia ako nyuma huko amesema, "Na mbona umenisahau?" Do not allow your career to be tainted with integrity issues or laxity or incompetence. It is therefore essential that we develop capacity, as I have said, including the human resource. The men and women here, and I want to tell you as a father, that the challenge that our Kenya Forest Service has faced in the past is that of laxity, incompetence, and integrity. I want to ask you, in this very important graduation ceremony, in the presence of your parents and families, do not allow your career to be tainted with integrity issues or laxity or incompetence. You have the opportunity to change course for Kenya Forest Service and make Kenya truly the environmental headquarters of the world by serving in a dedicated manner in the responsibility that is bestowed on you today. I wish to emphasize that protecting our environment not only befits us and not only benefits all of us, but also empowers our generation to discharge its debt to future generations.